Kimungu, tuongee kama watu ambao tunamhofia. Obvious hatumhofii.
No, we're not afraid of it.
Ndio maana tunaweza kuchallenge anga, si ndio?
That is why we can challenge.
Lakini nakufundisha hekima ya mambo ya kiroho ili
Oh yes, teaching your wisdom of spiritual things
usije kufa kishamba kama Yohana.
so that you can't die. Oh, like Yohana, like John. Oh yes.
Si una upako, si ndio?
You have anointing.
Kapige mawe ikulu sasa hivi, si una upako? Si una Mungu? Chukua mawe nenda kapige ikulu sasa hivi. Ndio utajua kwamba Mungu anaheshimu kanuni za kiroho au haheshimu. You enter heaven today before the evening. Leo unapokelewa mbinguni kabla jua halijachwa.
You enter heaven today.
Si ndio?
Oh yes.
Mungu anaheshimu kanuni za kiroho, nidhamu ya kiroho.
Oh yes. God respect. Oh yes.
Ndio maana unapobeba mafuta, cha kwanza cha kuomba as a man of God, especially young ministers, the spirit of wisdom.
Oh yes. Hekima ya kiroho.
Ukipata the spirit of wisdom, you are gone. The spirit of wisdom.
When you get the spirit of wisdom, hekima ya kiroho.
Unadhani Mungu ni mjinga alivyoweka roho ya hekima kwenye roho zake saba? Kuna roho ya hekima, roho ya shauri, kwamba you can just chill. Roho ya shauri kwanza ikuelekeze namna ya kuendea mambo.
Unaweza kutulia tu, right? Oh yes.
Roho ya hekima how to. Umeshapokea shauri, so how to, namna ya kuendea mambo.
The spirit of wisdom.
Roho ya hekima. Ha?
Oh yes.
Souza
I receive.
Maradia sovre inter paradies.
I receive.
Naeleweka watu wa Mungu?
Am I understood?
Eh?
Amen.
So yule bwana amechanganyikiwa, yule sio mjinga kama watu wanavyomuonaga yani.
So Lucifer is confused.
Eh?
Oh yes.
Sio mjinga kiasi hicho.
He's not illiterate in such way.
Yule.